Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa ya kutuandaa kwenye yale mambo yanayotakiwa ndani ya Ramadhani. Jana tulianza kugusa hukumu za Ramadhani. Tulitakiwa tuendelee hapo hapo ili kila mmoja ajue, lakini inshallah tutaendelea. Leo nimeona hebu tuwatizame, maana ari ya kusoma ilmu ya dini kuna wakati watu inapanda na kuna wakati watu inashuka. Mtu wakati mwingine anaona hakuna haja ya kusoma, na kuna wakati mwingine mtu anaona kuna umuhimu wa kusoma. Lakini leo nimependa tuone hao waliopita walikuwaje wanapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na hasa walikuwa vipi na kitabu chao, kitabu ambacho na sisi tunacho. Wao walikuwa katika hali gani na Qur'ani? Kwa hivyo tutawagusa wanazuoni na wema waliotangulia, wao ndani ya Ramadhani walikuwa wanafanya vipi na sisi tulivyo tunafanya namna gani, maandalizi yetu ni yapi na maandalizi yao yalikuwaje. Wa min al-a'mali al-matluba fi shahri Ramadhana, katika yale mambo yanayotakiwa hasa kwenye mwezi wa Ramadhani, tilawata al-Qur'ani ash-sharif, ni kusoma Qur'ani tukufu. Kitabu hiki kimebaki yatima kabisa. Waislamu hatuhitaji kuchukua mafunzo kutoka katika Qur'ani. Tunayo mafunzo mengine ya kusikiliza watu wa Ulaya na kuwasikiliza na kuwafuata na kufuata mila zao. Tumebaki na majina tu ya Kiislamu, lakini ule Uislamu tumenyang'anywa. Qur'ani imebaki ima isomewe khidma au kuna hadhara isome pale mwanzo mahadhara au iswalishiwe basi, lakini Muislamu kuifanyia kazi Qur'ani kivitendo, hilo ni jambo Waislamu wa sasa ari ya namna hiyo imekufa kabisa. Kwa hivyo miongoni mwa mambo yanayotakiwa hasa katika ndani ya Ramadhani ni kusoma Qur'ani. Hebu tumtizame alimamu Malik radhiyallahu anhu, namna gani alikuwa ndani ya Ramadhani, ndio ujipime wewe na watu kama hawa walikuwaje. Wewe Muislamu wa sasa hivi unajiandaa na karata, unajiandaa na kucheza puli, unajiandaa na kucheza keramu, unajiandaa na Ramadhani Cup. Mtizame Imam Malik ndani ya Ramadhani alikuwa anafanya nini, alafu wewe utajipimisha mwenyewe, hawa walikuwa hivi, mimi nitafika saa ngapi kule walipokuwa? Faqad kana al-Imamu Malik ibn Anas, al-Imamu Malik ibn Anas radhiyallahu anhu, alikuwa huyu ni mwanachuoni mkubwa sana, alikuwa Madina pale, anaitwa Malik ibn Anas ibn Malik. Babu yake mzee aitwaye Malik amesoma kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mmoja katika masahaba hao ni Mama Aisha, amesoma kwake huyu babu wa al-Imamu Malik. Idha dakhala Ramadhana taraka qira'ata al-hadithi wa mujalasata ahli al-ilmi.
Al-Imamu Malik alikuwa inapofika Ramadhani anaacha kabisa kabisa kusomesha ahadithi, kusoma hadithi za Bwana Mtume anaacha.
Imamu Malik alikuwa anaacha kabisa kabisa kusomesha ahadithi, kusoma hadithi anaacha,
Anaacha majlisi zile za ilmu anaacha.
anaacha.
Wa aqbala ala qiraati alqur'ani fi almushaf.
Ala qiraati al-Qur'an fi al-mushaf.
Al-Imam Malik sasa anaelekea baada ya kuacha ibada hizo, anaelekea kwenda kuisoma Qur'ani katika msahafu.
Imam Malik anaelekea baada ya kuacha ibada hizo, anaelekea kwenda kusoma Qur'ani katika msahafu.
Wewe kijana wa Kiislamu unapanga utaratibu
Wewe kijana wa Kiislamu unapanga utaratibu
si kama alivyokuwa na utaratibu Imam Malik.
si kama alivyokuwa na utaratibu Imam Malik.
Wa kana al-Imam Shafi'i rahimahullah, al-Imam Shafi'i naye mwanafunzi wa Imam Malik alikuwa ndani ya Ramadhani yaqra'u fi Ramadhana 60 khatmatan fi ghairi salatin.
Kana al-Imam Shafi'i rahimahullah, naye Imam Malik alikuwa ndani ya Ramadhani yaqra'u fi Ramadhana ghairi salati.
Allah Allah.
Allah.
Al-Imam Shafi'i yeye Qur'ani ukiondoa ya ndani ya sala, sala za faradhi au sala za sunna, sala zingine, Al-Imam Shafi'i alikuwa anasoma kwa mwezi mzima khitma 60.
Al-Imam Shafi'i yeye Qur'ani ukiondoa sala za sunna, sala zingine, Imam Shafi'i alikuwa anasoma kwa mwezi mzima khitma 60.
Tunasoma khitma, sio khitma zile Al-Fatiha, sio zile.
Sio zile.
Anasoma kuanzia Alhamdu, Alif Lam Mim, surati Al Imran, surati Nisa, anakwenda mpaka msahafu unaisha.
Alhamdu, Alif Lam Mim, Ali Imran, surati Nisa, anakwenda mpaka msahafu unaisha.
Mwezi mzima anarudia mara 60.
Mwezi mzima anarudia mara 60.
Wewe unafanya nini?
Wewe unafanya nini?
Muislamu wewe wa sasa hivi utakwenda kulingana na watu kama hawa ikiwa wewe maandalizi yako wewe ni ya karata, ya drafti, ya Ramadhani Cup, ya utalingana na watu kama hawa?
Muislamu wewe wa sasa hivi yako wewe ni ya karata, ya drafti, ya Ramadhani Cup, ya kama hawa
Hapa hawa ni maimamu.
hapa hawa ni maimamu.
Tulikuwa na mzee mmoja wa Kisomali hapa akiitwa mzee Abdurrahmani Bajuni, Mungu amrahamu, kashatangulia.
Somali hapa Abdurrahmani Bajuni, Mungu amrahamu,
Ilikuwa rafiki yake sana marehemu Sheikh Adam, ilikuwa rafiki yake mno.
sana marehemu yake mno.
Mzee mmoja alikuwa shekhe akiomba dua, kama mtakumbuka, anainua mikono namna hii, mnamkumbuka?
Akiomba dua, mikono namna hii, namkumbuka kinywa chake ananiambia, mimi ustadhi, ndani ya Ramadhani mara tatu siku hii.
Wallahi kwa kinywa chake ananiambia, mimi ustadhi, ndani ya siku moja ya Ramadhani nahitimisha Qur'ani mara 3 siku hii. Yule mzee,
Yule mzee,
wewe unafanya nini?
wewe unafanya nini?
Ramadhani ishakuja, wewe unajipanga ukacheze drafti, unajipanga ukacheze kiramu, unajipanga uka Ramadhani Cup, unajipanga kwenye mitandao, vitu vyo.
Ramadhani ishakuja, wewe unajipanga ukacheze drafti, unajipanga ukacheze kiramu, unajipanga Ramadhani Cup, unajipanga kwenye mitandao.
Kweli Waislamu sisi tutapata daraja na kusamehewa haya tunatakiwa tusamehewe na madhambi tulionayo, tutafika daraja za mabwana?
Tutapata kusamehewa haya mabwana.
Tutafika Waislamu hivi?
Tutafika Waislamu hivi
Umri wenyewe miaka 60, miaka 60, elewa 30 ni usiku.
wenye miaka 60, elewa 30 usiku, miaka 30 gani tunazoweza kama Ramadhani kama ni kitu cha tukafika mbali.
Kwa hiyo tuna miaka 30. Tuna kheri gani tunazoweza kuzifanya kama hatutumii Ramadhani kama ni kitu cha kutuvusha tukafika mbali? Leo kijana wa Kiislamu anaondoshwa katika kufanya ibada, anapelekwa katika mambo ya kiulimwengu bila yeye kutizama kwamba hapa naotegwa ni mimi.
Leo kijana wa Kiislamu anaondoshwa kufanya ibada, anapelekwa katika mambo ya kiulimwengu bila yeye kutizama kwamba naotegwa ni mimi.
Al-Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, hivi ndivyo alivyokuwa.
Imam Shafi'i hivi ndivyo alivyokuwa.
Hebu mwingine yupo, wana Abi Hanifa, Al-Imam Abi Hanifa, msikilize naye alivyokuwa.
Hebu mwingine yupo Abi Hanifa, Imam Abi Hanifa naye alivyokuwa
Nahwahu, alikuwa anasoma kama Al-Imam Shafi'i.
alikuwa anasoma kama Al-Imam Shafi'i.
Wewe msahafu hujui yote, wajua kutoka qul a'udhu birabbin nasi mpaka lam yakuni.
Wewe msahafu hujui yote, wajua kutoka a'udhu birabbin nasi
Wewe unadhani hii si Qur'ani?
si Qur'ani
Hii kutoka lam yakuni mpaka qul a'udhu birabbin nas, unadhani hii si Qur'ani?
hii kutoka lam yakun a'udhu birabbin si Qur'ani, ni Qur'ani.
Ni Qur'ani. Kaa soma hizi hizi ndio unazozijua.
Unazojua
Lam yakuni alladhina kafaru min mpaka mwisho idha zulzilati, soma hizo hizo unazozijua.
kafaru mpaka unazojua,
Wacha kudanganywa na watu wa ulimwengu kwenda kukaa kupoteza wakati, umri haurudi.
kukaa kupoteza wakati, Waislamu
Waislamu hawa walikuwa wanajua msahafu mzima, wewe unajua kidogo.
hawa walikuwa wanajua msahafu, wewe unajua kidogo hakiachi, usiache.
Hicho hicho kidogo hakiachwi, usiache. Tuwatizame masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walivyokuwa ndani ya Ramadhani.
Masahaba wa Mtume Muhammad walikuwa ndani ya Ramadhani.
Wa amara Umar radhiallahu anhu, Sayyidina Umar alimwamrisha Ubay bin Ka'bi.
Amara radhiallahu anhu, Sayyidina Umar alimwamrisha Ubay bin Ka'bi.
Ubay bin Ka'bi akamwambia wa Tamim ad-Dari radhiallahu anhuma, na Tamim akawaamrisha wawili hawa an yaquma bin-nas fi shahri Ramadhana, wawasalisha watu katika mwezi wa Ramadhani.
Ka'bi akamwambia Tamim ad-Dari na Tamim, wawili hawa shahri Ramadhana, wasalisha watu mwezi wa Ramadhani.
Fakana alqari'u yaqra'u bil mi'ataini, anayesalisha kidogo alichokisoma anasoma aya 200 raka hii.
Fakana yaqra'u bil mi'ataini, anayesalisha kidogo alichokisoma anasoma aya 200 raka hii.
Kile kidogo atakachokisoma katika sala hiyo ya sunna anasoma aya mia ngapi?
Kile kidogo atakachokisoma swala hiyo aya mia ngapi?
Alafu wewe unaokwenda kucheza Ramadhani Cup, unaopotezewa muda wako kwenye intaneti, kwenye udaku na vichekesho, ukalingane na hawa kwa kitu gani ulicho nacho wewe?
Alafu wewe Ramadhani intaneti, kwenye na vichekesho, lingane na hawa kwa kitu gani ulicho nacho wewe?
Yaani mwenzako rakaa moja ya sala ya sunna anasoma aya 200, wewe hata inna atainaka bado unasema ni ndefu.
Yaani mwenzako aya 200 bado unasema ni ndefu,
Utalingana nao hawa?
lingana na wao.
Alafu Muislamu unapanga kubweteka, Muislamu unapanga kuona kwamba Ramadhani vile nimefunga ili muda uende, wacha nipoteze poteze kwenye karata, nipoteze poteze katika drafti.
Unapanga kubweteka, unapanga Ramadhani uende, wacha kwenye karata, katika drafti.
Hatta kanu ya'tamiduna ala al-asai min tuli al-qiyami, mpaka masahaba waliokuwa wanasali sala hii walikuwa wanategemea fimbo namna, wamechoka kusimama.
Kanu al-asai qiyami, sahaba swali sala hii kusimama.
Leo maimamu wetu katika sala ya tarawih wanatusomea nusu juzu tu au juzu moja, bado tunaona ndefu.
Leo sala ya tarawih nusu juzu tu juzu moja, tunaona ndefu.
Tutakwenda kufanana na masahaba sisi?
Masahaba sisi leo, sisi kama masahaba wa Mtume
Leo sisi kama hatuwaigizi hawa masahaba wa Mtume, tunawaigiza kina nani kama si wazungu?
na nani kama si wazungu?
Na wazungu hawaridhii, lan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawaridhii mpaka watutoe katika dini yetu watupeleke wanakokutaka.
Hawaridhii, alyahud nasara hatta tattabi'a millatahum, hawaridhii mpaka watutoe katika dini yetu wapeleke wanakotaka.
Alikuwa al-Imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari yakhtimu fi Ramadana fi an-nahari kulla yawmin khatmatan.
Alikuwa al-Imam Muhammad al-Bukhari khatmatan.
Al-Imam al-Bukhari mchana wa Ramadhani kama hivi mchana huu mpaka inafika magharibi, Imam Bukhari alikuwa anahitimisha Qur'an.
Imam al-Bukhari mchana wa Ramadhani mchana huu anahitimisha Qur'an.
Alafu wewe kwa sala hizi ambazo hazifuati shurut wala arkan wala mubtilat, tukafanane na watu kama hawa.
Alafu wewe sala hizi ambazo hazifuati shurut arkan tilat, tufanane na watu kama hao,
Tutafanana majina tu, lakini hatutofanana yale matendo.
fanana yale matendo.
Sasa Muislamu jiulize mwenyewe, hawa ndio walikuwa namna hii, wewe utakuwa katika uwanja gani?
Jiulize mwenyewe, hawa ndio walikuwa namna hii, uwanja gani?
Haya, huyu ana Imam al-Bukhari.
Al-Bukhari
Wayaqumu ba'da at-tarawih kulla thalathi layalin bi khitma.
tarawih thalath layali bikhidma, na Imam Bukhari ya tarawih Qur'ani juzu 10.
Na al-Imam Bukhari kila baada ya sala ya tarawih anasoma Qur'ani juzu 10. Ikimalizika swala ya tarawih anakaa anasoma juzu 10, kesho tena juzu 10, kesho kutwa juzu 10.
Anakaa anasoma juzu, kesho tena juzu,
Wacha ile alosoma mchana, wacha alosoma
ile alosoma mchana, alosoma
mchana alisoma akamaliza.
mchana alisoma akamaliza.
Baada ya sala ya tarawih anasoma juzu 10 na kesho 10.
Baada ya tarawih anasoma juzu 10 na kesho tatu kisha hitimisha Qur'an.
Baada ya siku tatu kesha hitimisha Qur'an. Wewe utakwenda kufanana na hawa?
Fanana na hawa, una jambo gani?
Una jambo gani? Wewe kijana wa Kiislamu una jambo gani la kwenda kufanana na mabwana wakubwa kama hawa?
Wa Kiislamu gani kubwa kama haya, unaona bado bado.
Alafu unaona si bado bado, twende. Allah anasema
Anasema
warawa Abdurrazzaq anna Sufyan ath-Thawri kana idha dakhala Ramadan taraka jamia al-ibada.
warawa Abdurrazzaq Thawri Ramadan al-ibada.
Sufyan ath-Thawri ni katika mmoja wanaozuoni wakubwa kabisa.
Wakubwa kabisa,
Inapofika Ramadhani yeye alikuwa anaacha ibada zote anazozifanya, wa aqbala ala tilawati al-Quran.
ibada zote aqbala
Anapoacha ibada, kwa maana ibada si sala, ibada zingine ambazo alikuwa anazifanya anazistopisha kwamba sasa ni swala na Qur'an na kufunga, sala Qur'ani kufunga, sala Qur'ani kufunga.
ibada, kwa maana si sala, alikuwa anafanya sasa sala na Qur'an na sala Qur'an, sala Qur'an.
Hivi ndivyo alivyokuwa mwanachuoni huyu.
Hivi ndivyo alivyokuwa mwanachuoni huyu.
Wa dhakara adh-Dhahabi fi siyari a'lam an-nubala anna al-Ma'muna ibn Harun ar-Rashid tala fi Ramadhan.
Dhahabi fi siyari a'lam an-nubala Ma'muna ibn Harun ar-Rashid fi Ramadan.
Huyu alikuwa ni mmoja katika viongozi wa Kiislamu.
Alikuwa ni mmoja katika viongozi wa Kiislamu.
Huyu bwana mkubwa yeye alisoma ndani ya Ramadhan 33 khatmatan, alihitimisha Qur'ani mara 33.
Khatmatan, 33.
Ya Allah, wewe Muislamu unahitimisha juzu mara ngapi? Yani usiseme mswahafu, juzu ama wewe unahitimisha katika Ramadhani unahitimisha mara ngapi juzu ama?
Usiseme sahaba ama wewe unahitimisha Ramadhani kisha mara ngapi? Juzu ama
Wala habari hatuna Waislamu, wala kusikia hatusikii, ila tutasikiliza mpira, tutasikiliza lahu za kutoka Ulaya, kuwasikiliza wazungu.
wala habari Waislamu wala kusikia hatusikii, ila mpira, lau kutoka Ulaya,
Hao ndio watu wa maana.
hao ndio watu wa maana.
Wa an Muhammad ibn Mis'ari qala kana Abi, huyu bwana anasema baba yangu alikuwa la yanamu hatta yaqra nisfa alquran, alikuwa halali baba yangu mpaka asome nusu Quran, juzu 15.
Muhammad qala kana Al-Quran. Halali baba yangu mpaka asome nusu Qur'an 15, babake kila siku anasoma 15 za Qur'an.
Babake kila siku, kila siku anasoma juzu 15 za Quran. Basi Muislamu umekosa hata sura 5 ndani ya kila usiku unashindwa kusoma, hujafika sura nyingi, hiyo juzu amo unashindwa kuisoma, rudia hiyo hiyo.
Muislamu umekosa ndani ya kila usiku kusoma, hujafika sura hiyo hiyo.
Na kitu gani kinachokuzuia hasa wewe ukakaa chini ukafundishwa na wao?
Kitu gani hasa wewe ukakaa chini hawa walizaliwa wamejua, walizaliwa anajua, chini wakasoma.
Kwani hawa walijua, walizaliwa wakao wamejua tu, yani alivyozaliwa anajua, walikaa chini wakasoma. Kinachokufanya wewe usikae chini ukafundishwa Qur'ani kitu gani?
Kufanya wewe usikae chini Qur'ani kitu gani?
Walimu wako wamejaa tele kila mtaa wapo.
Walimu wako kila mtaa wapo.
E bwana we, tupange kwa wiki angalau nipate kusoma kwako, nipate na mimi angalau juzu 3 4 nijue.
Eh bwana we, angalau nijue kitu gani kinachokuzuia?
Kitu gani kinachokuzuia? Kwa kweli tunahitaji sana kuitumia Ramadhani
Tunahitaji sana kutumia Ramadhani
katika kushikamana na Qur'an, kuisoma Qur'an, kuhifadhi Qur'an, kufahamu Qur'an inasema nini na kuizingatia Qur'ani na kutekeleza Qur'ani inavyosema.
katika kushikamana na Qur'an, kusoma Qur'an, kuhifadhi Qur'an, kufahamu Qur'an inasema nini na kuizingatia Qur'an, kutekeleza Qur'an inavyosema.
Fahuwa alkitabu alladhi la tasluhu bihi umuru nnas, ni kitabu ambacho
Kitabu alladhi la tasluhu bihi nnas, kitabu ambacho
kinachorekebisha watastaqimu bihi ahwaluhum fi dunya wal akhirah, na kinachorekebisha na kutengeneza maisha ya watu katika dunia na akhirah.
kinachorekebisha ahwaluhum wal akhirah, na maisha ya watu dunia.
Anayetaka yeyote maisha ya kisawa ashikamane na Qur'an.
Anayetaka yeyote maisha sawa ashikamane na Qur'an.
Hata masomo ya shule vijana wetu wakitaka kufaulu vizuri washikamane na Qur'an.
Vijana wetu wakitaka washikamane na Qur'an, wallahi hawafeli na Qur'an, hawatofeli.
Wallahi hawafeli wakishikamana na Qur'an, hawatofeli. Acha lugha za wale watu wanaochukia Uislamu za kusema kwamba mtoto akihifadhi Qur'ani mno atakuwa mwenda wazimu.
Acha lugha za wale watu wanaochukia Uislamu kusema mtoto akihifadhi mno atakuwa mwenda lugha za chuki
Hizi ni lugha za chuki, maadui wanazitumia hizi ili watoto wetu wa Kiislamu waone kwamba Qur'ani ni kitu kibaya.
maadui wanazitumia hizi watoto wetu wa Kiislamu waone kwamba Qur'ani ni kitu kibaya.
Kuna propaganda za kuambiwa, ushawahi kuona wapi ofisi kwamba mtu anaajiriwa kwa sababu ana Qur'an?
Propaganda za kuambia kuna wapi ofisi sababu ana Qur'an wapi?
Wapi? Wallahi haya ni maneno ya chuki Waislamu.
Wallahi haya ni maneno ya chuki Waislamu.
Tuwasomesheni watoto wetu Qur'an, tuwahimizeni, tuwasimamieni wajue Qur'an.
Watoto wetu Qur'an, tuwahimizeni, tuwasimamieni wajue Qur'an, na sisi kama hatujui tukae chini Qur'ani tujue.
Na sisi kama hatujui tukae chini tufundishwe Qur'ani tujue. Hiki ni kitabu chetu ambacho maisha yetu ya kufanikiwa duniani na akhera ni kwa kushikamana na Qur'an.
Maisha yetu ya kufanikiwa duniani na akhera kushikamana na Qur'an, na kama tushikamana na kisichokuwa Qur'an tumeshapotea, na hatuna namna nyingine,
Na kama tutashikamana na kisichokuwa Qur'ani tumeshapotea na hatuna namna nyingine. Mafikio yetu yatakuwa ni moto wa Jahannam, hakuna vingine.
moto wa Jahannam, hakuna vingine.
Tukiiacha Qur'ani tukashikamana na mafunzo mengine yasiyo Qur'ani, hakuna malipo isipokuwa ni moto wa Jahannam.
Tukiacha Qur'ani tukashikamana na mengine yasiyo Qur'an, hakuna malipo moto wa Jahannam.
Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tumeiteremsha Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema ni rehma na uongofu kwa waumini.
Wa rahmatun lilmu'minin, Qur'an anasema ni rehema na uongofu kwa waumini.
Wallahu waliyu tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahu tawfiq. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam.